Mkoko umealika maua kwa uongozi mpya wa Jubilee katika bunge la Seneti baada ya Spika Ken Lusaka kuidhinisha mabadiliko ya ikulu ya hapo jana. Hata hivyo, chungu cha Jubilee kinaonekana kuingia kirusi baada ya wandani wa naibu wa rais kukimbia kotini kupinga muungano wa Rais Kenyatta na chama cha KANU. Kennedy Mureithi na mengi zaidi.
I'm satisfied with the changes that the changes were made in accordance with Senate Standing Order 19, 1, 2, 3, 40, 5 and 7 and meets the threshold required under Standing Order 19, 5, there having been a majority of votes.
Tangazo lake spika wa bunge la Seneti Ken Lusaka limepiga muhuri waraka wa kutemwa seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen na Susan Kihika wa Nakuru kutoka uongozi wa Jubilee katika bunge la Seneti.
When you also have another list signed by 21 people.
Ni wazi sasa kuwa Kipchumba Murkomen sio kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti, naye Susan Kihika amepoteza wadhifa wa kiranja mkuu wa walio wengi.
I wish to communicate to the House that the majority has effected changes which shall now take effect as follows. Senate Majority Leader, Senator Samuel Poghisio. 2, Senate Minority Whip, Senator Irungu Kang'ata. 3, Senator Majority Whip, Senator Haji Farhiya.
Spika hata hivyo alikuwa na wakati mgumu kuwaelezea maseneta jinsi mabadiliko yalivyotekelezwa, kwani kuna baadhi yao ambao hawakufurahia kung'atuliwa kwa Murkomen.
Mr. Speaker, this is not your decision. You made this decision under duress and undue influence.
Inasemekana kwamba Lusaka alikuwa na wakati mgumu kutekeleza mabadiliko hayo, kwani kuna baadhi ya viongozi ambao wanamuunga mkono naibu wa rais William Ruto, ambaye wanasema alichangia pakubwa kuteuliwa kwa Lusaka kama spika wa bunge la Seneti.
If 20 senators sent a letter to your office this morning urging you and reminding you that they were never party to these changes, then where did these numbers that are allegedly being used to make these changes come to?
Hata hivyo, mabadiliko hayo yameidhinishwa na Rais Uhuru Kenyatta na sasa viongozi wapya wamebainika, lakini inadaiwa kwamba bado kuna ajenda zingine ambazo zinafaa kutekelezwa katika chama cha Jubilee.
If the greatest achievement of the President of Kenya is to demonstrate to the people of this country that I have removed my majority leader, I'm a big man. Mr. Speaker, the President is already a big man. I am just but a son of a squatter, born and brought up in Embobut. To be a subject of his discussion over and over again, I want to say, Mr. President, now therefore deliver for the people of Kenya. Murkomen is out of the way.
Murkomen na Kihika sasa wamefika mahakamani kupinga mabadiliko hayo, huku hapo awali mahakama ya vyama vya kisiasa ikisitisha makubaliano kati ya chama cha KANU na kile cha Jubilee kuwa kimoja.
I am not worried and I have no problem not being the majority leader. What was only being defended on this side was the fact that we must follow the rules.
Being a Jubilee member, Mr. Speaker, I want to say we have not exhausted the matter. We shall continue fighting for the same until the right channel is followed and all the means are exhausted democratically, Mr.
Absolutely.
Speaker.
But in the history of this country, to be remembered, there was one time where somebody given the responsibility to manage the house sat down and midwifed the death of democracy.
Hatua hii ya leo sasa imewacha uhusiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake katika njia panda. Kennedy Mureithi, NTV.